Jama, mambo yamekuwa ni mambo na mambo zimenoga kweli kweli. Wanasema familia za watu ambao wana fubali zao, wana fedha zao pia hawanaga mbambamba. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Utakumbuka hivi juzi kati ile story tuliyokuletea hapa ambayo ilikuwa inamuonesha Tiffah pamoja na Nillan wakimlilia baba yao alipokuwa ameenda pale South Africa. Wakawa wanamlilia sana, yani wamemlilia sana sana sana. Sasa imeonekana wazi Diamond pia aliumia na akapata maumivu makubwa sana baada ya kuona watoto wake wanamlilia na wanalia sana, watamani pia aondoke. Sasa alichokifanya Mondi ameona isiwe tabu, ameamua kuwapandisha ndege na kuwaleta mpaka Bongo, ambapo kupitia video clip aliyoiposti Mama Dangote ambaye ni mama yake Diamond Platnumz, ni kwamba kina Tiffah wamefika tayari, wapo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kuwapokea wajukuu. Sasa hivi Mama Dangote anavimba tu na wajukuu. Kwa hiyo Tiffah pamoja na Nillan wapo Bongo tayari na wamefika, ambapo Mama Dangote ameposti hiyo video clip, alafu pia akaisindikiza pia na caption ambayo inasomeka hivi: Wandewa wakanivamia usiku wa manane, Tiffah pamoja na Nillan, ikawa hamna kulala mpaka asubuhi tena. Umeona? Lakini pia hiyo clip akaiweka na wimbo wa Achi wa kake Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Koffi Olomide, ambapo alivyoposti na kumshirikisha na alivyoposti na huo wimbo, kuna maneno ya wimbo hapo ambapo pia yamefika ni yale maneno ambayo yanasikika kwamba wenye mji wamevamia, wenye mji wameingia. Alafu ndo akashirikizia na hiyo caption iliyosomeka kwamba Wandewa wakanivamia usiku wa manane, ikawa hamna kulala mpaka asubuhi. Umeona zile. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo pia imeweza kuwavuta watu wengi, na watu wengi pia wameweza kuongea kwao kwa mitazamo tofauti tofauti kwa vile ambavyo pia wanaona. Lakini pia ni baada ya Tiffah kulia na pamoja na mdogo wake wakiwa wanamlilia baba yao alipokuwa pale South Africa, ambapo sasa baba yao ameona isiwe kesi, amewapandisha ndege, wamekuja sasa, na tutarajie kuanza kuona mapicha mfululu. Sasa baada tu ya mtoto wa Tanasha Donna pamoja na mama yake kuwepo hapa nchini Tanzania, ambapo namzungumzia Naseeb Junior pamoja na mama yake ambao walikuwepo nchini Tanzania na wapo, hatujapata taarifa kwamba wameondoka Tanzania. Hatujapata hiyo taarifa, so huenda ikawa ni moja kati ya ile issue ambayo pia Diamond alishauriwa kwamba anatakiwa awaunganishe watoto wake, kwa sababu watoto sasa hivi wamekuwa wana uwezo wa kutambua huyu ni kaka, huyu ni dada, huyu ni mdogo wangu. So watu wanashauri kwamba Diamond aunganishe watoto wake, so huenda pia ameanza kuwafanyia kazi hayo maoni ya watu, maana utakumbuka sasa hivi kama kweli Naseeb Junior pamoja na Naseeb Junior bado yupo nchini Tanzania, huenda pia ikawa ni moja kati sasa ya time ambayo Diamond anatakiwa kuweza kuwashirikisha ama kuwafahamisha na kuwakutanisha pia watoto ambao ni ndugu tayari na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa imekuwa ni furaha ambayo pia imeendelea kutawala kwenye nyumba ya Mama Dangote, ambapo pia anakutana na wajukuu zake, anawapokea wajukuu zake kama ambavyo unaelewa, moja kati ya kitu ambacho wazazi wanakipenda ni kutembelewa na wajukuu. Hasa ukiangalia umbali walioko wajukuu zake ambao wote wanaishi nje ya Tanzania, imekuwa pia ni faraja kubwa sana kuwaona wakiwa wamemtembelea pia, na furaha inakuwa inaendelea. Tiffah ameonekana wazi amefurahi sana na ndio maana pia akaenda kumhagi bibi yake, akafurahi, wanacheka, wakaenda mpaka jikoni kwenda kupakua vyakula hivyo. So imekuwa ni moja kati ya jambo pia ambalo limeweza kuamsha watu wengi, nao wakaweza kutia mtizamo wao. Sasa huyu anaitwa Young Dede, yeye ameandika siku moja moja, mama tunaomba tuwekee video kama hizo zikiwa na voice kabisa ya kile mnachokiongea. Angel.Krishna ameandika siku moja mchukue hata mtoto wa Hamisa Mobetto ajumuike na ndugu zake, mtoto ni malaika. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto anaonekana anatengwa sana, anawekwa sana mbali, hawapo naye karibu. Sasa huyu hapa ameweza kuleta mtazamo wake kwamba siku moja moja umletee hapa mtoto pia wa Hamisa Mobetto naye ajumuike na ndugu zake. Lakini pia Latifa Joseph ameandika kwa jinsi Diamond anavyowapenda watoto wake, sitii neno kwa mtoto wa Hamisa, labda kuna kitu. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Brian Prai ameandika kama Tiffah kazaliwa unamuona hapa hapa Instagram na saizi kawa mkubwa, lakini maisha yako ni yale yale, jipige kifua useme mimi ni fungu la kukosa. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu Miss Kido ameandika yani Tiffah alizaliwa tukimuona Instagram, nao ni binti mkubwa, siku zinakimbia mno, Bibi Tiffah umekuza. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Miriam Jogi yeye ameandika wajukuu watamu wana mapenzi sana, mashallah, hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Sores ameandika hii nyumba bana naipenda bure, ko wa Tanasha kaondoka wakaja Wazari. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Rainid Haule ameandika hey, kile kilio mpaka wamekuja, alafu akacheka. Lakini pia nimeona kuna huyu mwingine anaitwa Imelda ameandika nyie wa Hamisa ana tatizo gani? Mbona haspendi na bibi yake na mpenda Zari jamani. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia hawa ndio watoto sasa wameingia Bongo hapatoshi. Yeye anaitwa Pinkish hivyo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Dr. Ridhiwan ameandika kweli wenye mji wamevamia hivyo. Lakini pia nimeona comment ya huyu hapa pia anaitwa The Master ameandika Wandewa ni wakorofi hivyo. Lakini pia nimeona comment ya Mary ameandika kweli pesa shikamoo, watoto walilia, baba akaona isiwe kesi na isiwe tabu, kaamua kuwabeba. Sasa hapa watu wanajiuliza kwamba alivyokuwa analia Tiffah na Nillan siku hiyo ambapo baba yao anaondoka, kwamba akaghairi akaamua kuja nao ama pia aliwatumia nauli waje. Lakini kama wamekuja, tunafahamu kwamba Tanasha Donna alikuja na mtoto wake. Sasa Tiffah na Nillan inawezekana nao wamekuja na mama yao, au tuendelee kusubiri subiri, pia tutakuja kuona mapicha picha jinsi ambavyo pia yatakuja kuwa, maana ni watoto ambao pia wanahitaji uangalizi wa wazazi wote, na kama ambavyo umeona pia Naseeb Junior alikuja na mama yake, so huenda pia hata Tiffah pamoja na Nillan nao wamekuja na mama yao. Sasa sisi wacha tuendelee kusikilizia na tutaendelea kuku-update, lakini pia imekuwa ni surprise kubwa sana na watu pia wanajiuliza maswali kama Tanasha atakuwa ameondoka. Je, ameondoka kwa staili gani? Ameondoka Tanasha na Naseeb Junior anakuja pia na wanakuja Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia Zuchu anabaki na hali gani sasa hivi? Licha ya kwamba Zuchu alisha kuzungumza na akasema pale kwamba hana shida na watoto wa Diamond, hata Diamond pia akiwa na ukaribu na wazazi wenzake, yeye hana shida. Kikubwa tu anachokitaka anakipata kwa wakati, na anapomtaka pia mzazi mwenzake anampata, basi haiwezi kuwa tabu na mambo mengine kaa hizo hapo. Yo, unaitazama hii hapa ni Marjo Media, mimi naitwa Mshomari. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo pia, ili uweze kupata more update na mambo mengine kaa hizo. Usiache pia kulike pamoja na